Welcome to IANO Show KE. So leo niko hapa na mrembo amazing sana. So nataka tupige story kidogo. So kwanza wacha jitambulishe kwa majina yake. Habari yako?
Mzuri.
Karibu.
Asante.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Jacinta Kimani. Yeah, hata pale Facebook, pale Instagram, pale TikTok, pale YouTube channel the same name, Jacinta Kimani Media. Yeah, fikeni pale wase, fanye mambo.
So kuna history ya Bahati na Diana.
Yeah.
Tuliona Bahati akigift Diana gift ya magari. So kama wewe dem, ili ukiangalia ile story unaweza ongelea nini?
Bahati na Diana wametoka mbali na mi nakubali hiyo story yao. Ile kumgift ni kitu ambayo ni nzuri sana na inaonyesha like Kenyans kuna real love. Yeah. Hiyo kupendana yao inaonyeshana kuna real love going on kwa sababu so many people have been trying, maselebu wengi kama kina Amber Ray, kama kina Vera Sidika, wamekuwa wanajaribu lakini zina fail. But at least Diana na Bahati they're trying to portray kwamba real love exists. Na pia hizo kupeana gifts ambazo ni gifts za nguvu nguvu, kupatiwa Range Rover, Vogue latest, si mchezo. So people huko nje wana inspire watu wengi sana. Yeah, they're inspiring so many marriages. Na watu wengi wanatamani kuwa hivyo, nani hawezi tamani? Yeah, me too, I admire them and naweza sema pia they are kind of my role models. Yeah.
So umesema they kind of your role models. So nini nakufanya unawapenda?
Tokea zamani nimekuwa nawafuatilia tangu waanze, the energy ya Diana vile alianza hiyo YouTube channel yake mpaka mahali amefikia, alafu na ile full support from the husband, that is anaitwaje, Bahati, Kevin Bahati. Yeah, amempea full support, of which I've been following them since, yeah, those years. I guess it's almost, you know, celebrate the 7th year anniversary wakigiftiana. Yeah, I've seen them growing. Yeah, that's why nawapenda sana and I trust kwamba zile gifts wanapewa gari nini ni ukweli wanapewa hiyo gift. And if you check on YouTube channel ya Diana kwa compound utaona magari ziko. Yeah, 'cause I've been seeing so many people wanasema ati wanapewa hizo magari for show off, alafu ati wanazirudisha nini showroom.
Showroom.
No, hapana, hawarudishi showroom. Yeah, they have money. Bahati have money. Diana has money pia. Yeah. So ni gifts anapeana ya ukweli.
So kuna history ambayo kuna nini watu wanaanza kusema eti oh, Diana kitambo alikuwa mtoto wa mama but sasa amekuwa mtoto wa Diana.
Yeah. Si kwanza kitambo tu venye alikuwa wakisema ati nini Bahati ni mtoto wa Diana ama nini Diana ni nasemaje ni mama ya Bahati. Na hao walichukulia positive, if you can remember, kama umekuwa ukiwatch videos zao, they take it positive kabisa. So to me I don't see it as a big deal ni mama ya nani, as long as she's taking care of the husband like a mother, like a wife, like a friend, hiyo yote iko sawa.
So kama wewe dem, so kuna hii swali ambayo kuhusiana na ina link na kina Diana. So wewe unaweza pelekwa na boyfriend yako kwa pali pa massage labda ufanye ile nini yenye Diana alifanyiwa na.
Hey, why not? Why not? As long as he's my husband, nitaenda na yeye, ako hapo akiangalia, si ni vitu zake, si ni hali yake. Kwani nimeenda na nani yule strange? Si ni bwanangu, alafu na ule mtu mwenye kufanya ile waxing. So I don't see anything wrong hapo hivyo. Yeah, ni watu tu wana overthink. Wanaona wana judge wrongly.
Okay, so leo wacha tukimalizia, unaweza ambia nini your role model ama umwambia ni Bahati na Diana?
Okay, Bahati na Diana nawapenda sana. Yeah, they are my big role models. I've seen them growing in so many ways. Nimelearn vitu nyingi sana kutoka kwao, even with my YouTube channel. Yeah, inaitwa Persistence. I've seen them, ile persistence ambao wako nayo, especially Diana. Diana kuna siku aliongea hapo akasema anaheshimu sana husband wake kwa sababu bila husband wake hangefika mahali yako. Anasema ule husband wake ndiye alikuwa akimuinua kama kandege hivi, anamuweka juu alafu anamwachilia. Akianguka bado tena anamuinua juu anamwachilia kama kandege mpaka venye Amefika mahali yako hivyo. So to me, I love them so much. They are my role models. Hiyo role models actually, hivyo ndo naweza sema.
So wow. So unaweza repeat zile handle zako in case kama kuna mtu pale anataka kufuatilia, anataka kufuatilia kwa handle zako.
Yeah, pale YouTube channel inaitwa Jacinta Kimani Media. Just go and check Jacinta Kimani Media. Alafu pale TikTok naitwa Jacinta Mwethia, ama unaweza andika tu Jess Kim. Yeah, itaappear hapo. Facebook ni Jacinta Mwethia. Alafu pale Instagram ni Kimani Jacinta. Yeah.
Wow. Asante kwa muda wako.
Thank you.